Wanawake wengi wanasema, mbona hatuongelei sana kuhusu feminine energy jamani? Mbona hatufundishwi jinsi ya kuwa wanawake feminine? Vitu kama hivyo tunaongelea sana wanaume, wanaume, wanaume. Jamani, hakuna. Ukipitia video za nyuma nyingi zinakuonyesha kabisa jinsi ya kuwa mwanamke feminine, na ni maisha endelevu. Kuishi kama mwanamke feminine ni chaguo, it's a choice. Ni kitu ambacho unatakiwa ukichague na ukikubali kukiishi kila siku. Feminine energy lazima ubalance soft feminine energy, lakini pia na dark feminine energy. Labda sija introduce hiyo, nilidhani ni common sense kwa sababu ninachokiongelea sana pia ni kuhusu dark feminine energy, kwa sababu feminine energy haitakusaidia kwenye swala la kudili na wanaume. Hiyo feminine energy ni kwa manufaa yako wewe mwanamke, ni kwa ajili ya wewe kunufaika, kuishi soft, kuishi kwa furaha. Lakini ikija kwenye swala la kudili na mahusiano, especially swala la kudili na wanaume, lazima utatumia dark feminine energy, lazima utacombine zote together, yani utatumia soft feminine energy pamoja na dark feminine energy. Sasa ukijifunza tu kuhusu feminine energy ambayo ni soft kwenye mahusiano, vipi sasa ikija swala la mwanaume kukumanipulate? Swala la mwanaume anataka take advantage of you, anataka akutumie, utahandle vipi? Utagundua kwamba feminine energy haitakusaidia kwenye swala la kudili na wanaume moja kwa moja, unahitaji dark feminine energy. So leo nitawapa tofauti ya soft feminine energy pamoja na dark feminine energy. Zote ni muhimu kuzifahamu, zote ni muhimu kubalance jinsi ya kutumia soft feminine energy, wapi utumie na wapi utumie dark feminine energy kwa wakati gani. Nikisema usiruhusu kuwa na mwanaume kama hana chochote cha kukupatia, hiyo ni dark feminine energy. Inamaanisha una mipaka, unaweza kusema hapana, unajua thamani yako. Nikimaanisha dark feminine iko hapo kukusaidia wewe kuto kutumika for free. Lengo kuu la hii akaunti ni kusaidia wanawake kuishi kwenye haya maisha ya feminine, ku level up. Okay, kupata unachokitaka bila kutumia nguvu, kuishi soft. Hilo ndo lengo kuu. Dark feminine energy iko hapo kukusaidia wewe kuweka mipaka, iko hapo kukuprotect wewe na wanaume wale ambao wanataka kukutumia, sio tu wanaume, hata wanawake wenzako. Usipoelewa jinsi ya kutumia dark feminine energy wewe kama mwanamke, hata wanawake wenzako pia watakushinda. Utakuwa unaishi kujitetea, kusurvive badala ya kuishi kuenjoy maisha kama unavyostahili. Hauhitaji tu kuishi soft feminine life. Ni muhimu kufahamu kuhusu dark feminine energy pia. Hiyo ndo inakusaidia kuweka mipaka, hiyo ndo inakusaidia kuwa na standard, kusema hapana pale ambapo unajua hichi kitu hakinifai au hakina faida kwangu. Hautakuwa na watu tu kwenye maisha yako ili mradi wawepo kwenye maisha yako. Utajifunza kuenjoy your own company, yani utakuwa happy na wewe mwenyewe. Hautaruhusu watu wakupande kichwani. Hautatoa discount kwa watu ili mradi waendelee kuwa kwenye maisha yako. Hautakuwa unafurahisha watu wakati wewe unajua kabisa hicho unachokifanya kufurahisha watu wewe hakikupi furaha. Unashindwa kuongea kile ambacho unataka kuongea kwa sababu unaogopa watu watasemaje. Dark feminine energy itakusaidia sana kwa mbinu zote zile ambazo tunazitumia kusema hapana, kusema siwezi kudate mwanaume fukara, okay, lazima niwe na standard, nijue thamani yangu, niweze kujisimamia, nizungushe pesa, nizalishe pesa, niweze kujitegemea, niweze kukusanya pesa zangu na nitumie za wengine. Zote hizo ni dark feminine energy. Yani ni common sense kuelewa kwamba kuna sehemu unatakiwa uwe soft na kuna sehemu unatakiwa utumie dark feminine energy ili uweze kupata kile unachokitaka. Nyie ambao ni understanding girlfriend, nyie ndo mnatumia feminine energy vibaya. Mnakaa mnamvumilia mtu ambaye unajua kabisa hana msaada wote anaoongeza kwenye maisha yako, hakuna chochote cha msingi anachokifanya kwenye maisha yako. Huwezi kujisimamia, huwezi kusema hapana, hata sometimes hujui hata wewe unachokitaka ni nini. Yani uko huko tu, unaweza ukadhani hiyo ni feminine energy, lakini no, hapo ni wewe umeruhusu kutumika tena for free. Unashindwa kuanza upya kwa sababu hautumii dark feminine energy. Unaona hii ndo only choice ya mimi kuendelea kusurvive kwenye mahusiano. Unaogopa kuanza upya, unadhani huyo ndo mwanaume pekee ambaye unaweza kuwa naye kwenye maisha yako. Hujui thamani yako, hujui kwamba yeye ndo anakuhitaji zaidi ya wewe unavyomhitaji. Upo tu umeendelea kukaa hapo, ili mradi unajua kabisa hupati chochote kile cha msingi, ni unamwendekeza. Feminine energy haitakusaidia kwenye swala la kudili na mwanaume. Feminine energy ni kwa ajili yako. Of course mwanaume anafaidika na wewe kuwa feminine, lakini hautaweza kuitumia hiyo feminine energy ya kwako kudili na mwanaume.
No, utahitaji dark feminine energy. Kuishi soft, kutambua thamani yako, kuongea taratibu, kupendeza, kunukia, kuwa na hulka za kike, kuto kufoka, kuto kuongea zaidi ya kusikiliza, kuomba msaada na kila kitu. Hiyo ni kwa ajili yako wewe mwenyewe na kwa faida yako, na of course inamsaidia yule mwanaume kuwa masculine na inakufaidisha yeye kwa yeye kuwa masculine na wewe unabakia kuwa feminine. Lakini ikija kwenye swala la kudili na mwanaume psychology, moja kwa moja unahitaji dark feminine energy, unahitaji mipaka, unahitaji kujua nini unachokitaka hapa duniani, unahitaji kujua wewe purpose yako na nguvu yako ni nini. Unahitaji kusema hapana, unahitaji kuwa ready kuanza upya muda wowote ule bila kuogopa huyu atanionaje, huyu jamii itasemaje, sijui kitu gani. No, unakuwa ready kuanza upya muda wowote ule. Unajiamini, unajua nini unachokitaka, hauendekezi ujinga, haujaruhusu ile soft feminine energy ikuamulie maamuzi ya kudili na mtu mwingine. No, ile feminine energy ambayo ni soft ni for you, kwa ajili yako na maisha yako wewe mwenyewe binafsi na kuendelea kuishi kama mwanamke. So hizi ndo tofauti kati ya soft feminine energy na dark feminine energy. Usisahau unahitaji zote na ujue jinsi ya kuzitumia, sehemu gani utumie ipi. Cha kwanza, soft feminine energy ni kupokea, inahusiana na kupokea, upole, utaratibu, huruma, hulka zile za kike za utaratibu, za huruma, upole. Mtu amekwambia sijala, wewe unajisikia vibaya, unatamani kumsaidia, zile huruma ambazo kila mwanamke anazo, na kwamba unaruhusu kupokea. Wewe ni receiver, unalielewa hilo. Ili uendelee kuishi kwenye feminine energy kama mwanamke, lazima ujue wewe ni mpokeaji. Kwa upande wa dark feminine energy, hapa unahitajika uweke mipaka, hapa inahitajika uwe na mamlaka ya maisha yako wewe mwenyewe binafsi, hapa inahitajika uishi kama main character wa maisha yako wewe mwenyewe binafsi bila kuogopa watu watasemaje, sijui watanionaje au watanichukuliaje. No, unakuwa na mipaka ya kusema hapana, ya kujua nini unachokitaka, kuweka mezani unachokitaka bila kuogopa. Hiyo ni dark feminine energy. Pointi ya pili kwenye soft feminine energy ni mvumilivu. Hapa ihusiana na wewe kuwa understanding girlfriend. Kuna vitu vya kuvumilia na kuna vitu ambavyo sio vya kuvumilia. Kwa mfano, uko na mwanaume ambaye anakuhudumia, anakufanyia kila kitu, yuko vizuri. Wengine unakuta mwanamke ananiambia ananifanyia kila kitu, lakini hapokei simu zangu, hajibu message. Wewe hujajiweka kipaumbele. Hayo ni mambo ya kawaida. Unataka nini? Unataka kuhudumiwa au unataka kutumiwa message? Chagua moja. Kwa vitu vingine ambavyo unaona kabisa havina faida kwenye maisha yako, unavivumilia na unavireplace na maisha yako mwenyewe binafsi. Kuwa busy, tafuta hobby za kufanya, tumia pesa zake kuzalisha pesa, tumia pesa zake kwenda kuenjoy maisha yako popote pale unapotaka. Kwa hiyo soft feminine energy anavumilia vitu ambavyo anajua havina faida kwake, ana replace na vyenye faida kwenye maisha yake. Yaani anaweka priority, vipaumbele vyake viko very straight. Kwa hiyo unakuta mwanamke ambaye anatumia hii soft feminine energy kwenye kudili na wanaume pia, unakuta anavumilia hata mwanaume yeye kutokuwa na hela. Unakuta anavumilia kupigwa, manipulated, anavumiliwa kuto kupata anachokitaka, unavumilia upumbavu kwenye swala la mahusiano, of course kitakuramba. Lazima ujue jinsi ya kuprotect your energy. Hiyo hiyo feminine energy ambayo ni very soft ya uvumilivu, usipokuwa na uwezo wa kuiprotect, watu wataitumia kwa manufaa yao, watakufanya uvumilie vitu ambavyo havikupi faida mwisho wa siku baada ya kuvivumilia. Dark feminine energy inahusika pale kulinda energy yako ambayo ndio hiyo soft. Utalinda ile nafsi yako mwenyewe ndani ya moyo wako, utaona kabisa okay, hivi ninavyomwendekeza huyu mwanaume ananitukana, ananidharau, ananidhalilisha, ninavumilia au ni mimi najisacrifice na kwamba silindi ile nafsi yangu, sijiweke kipaumbele. Utajiuliza hayo maswali. Kwa hiyo utatumia dark feminine energy kufanya maamuzi, aidha uvumilie kwa vitu ambavyo unajua mwisho wa siku kuna faida yote unayoipata, au uanze upya na uweke mipaka. Pointi nyingine ya soft feminine energy, wanawake ambao unajieleza kwa utaratibu, okay, au haugombani, haupambani. Mtu akawa amekukosea, wewe ndo unaanza kujielezea, ah, jamani sijafanya hivi, unataka kila mtu akuelewe. Sometimes unaweza ndio sawa ukajielezea kawaida, unaweza ukachuja maneno fulani ya kumwambia mtu kwa sababu unaogopa hata atajisikia vibaya, au hautaki yule mtu aumie, au unaogopa yule mtu sijui atakuonaje. Lakini kwenye dark feminine energy, ndugu yangu, unaongea kile ambacho unakitaka, kile ambacho unadhani unataka kukiongea, unasema kile ambacho kiko moyoni mwako, kiko akilini kwako, bila filter, bila kuogopa huyu atajisikiaje, Huyu atasema vipi au huyu atanionaje? Kwa hiyo dark feminine energy ni unasema ukweli bila hata kuwaza sijui ataumia nani, sijui atajisikia nini, sijui atafanya nini. Hata mimi ninachokiongea hapa ni ukweli mtupu. Kama utadili na mwanaume ambaye ni fukara, hana pesa, jiandae kukutana na matukio mbeleni. Ni vitu ambavyo ni common sense. Kwa hiyo wengine unakuta wanaogopa kuvisema, wanaogopa kusema kwamba yeye wanaume kama hauna pesa achana na wanawake, wanaogopa kuambiwa kwamba sijui mnajiuza, sijui mnafundisha umalaya, sijui kitu gani. Mimi naongea direct bila filter yoyote. Kama huna pesa wewe ni fukara, tafuta pesa ili uweze kuafford kuwa na mwanamke. Kama hauna pesa, achana na wanawake. Kuna sehemu utatumia ile soft feminine energy kuelezea mambo, lakini kuna wakati mwingi, asilimia kubwa itakuhitaji wewe kuongea kile ambacho kiko akilini mwako, kile ambacho unadhani kitawasaidia mtu mwingine. Feminine energy inaamini kwenye ile pendo, kupendwa, kujaliwa. Unakuta anatumia hadi soft feminine energy kwenye swala la mahusiano. Unataka mwanaume akupende sijui kihisia, unataka akuhurumie, unataka sijui nini, yani unategemea vitu vingi ambavyo unatakiwa uwe navyo wewe na usivitegemee kwa mwanaume. Lakini dark feminine energy unakuwa uko active kuona huyu mwanaume, oh, anataka kunimanipulate hapa, ni amenidanganya. Yani unakuwa uko active kuona action za mwanaume. Wanawake ambao mnatumia soft feminine energy kwenye mahusiano, mnakuwa blindly vipofu, hauoni kabisa mwanaume kama hakupendi, japo anakuonyesha action kibao kila siku, lakini wewe upo tu kichwani kwako unataka mtu ambaye anakupenda, mtu ambaye anakujali, mtu ambaye anakusikiliza, sijui unambebesha mzigo mwanaume. Wewe unachotakiwa ukitaka kwa mwanaume ni yeye kuprovide na kukuprotect. Basi vitu vingine mnawalazimisha wanaume kuwadanganya ili aendelee kuwa na wewe, kwa sababu oh, okay, huyu anataka kuambiwa anapendwa, huyu anataka kuambiwa anajaliwa, huyu anataka kuambiwa. Mnataka mpewe maneno badala ya vitendo. Angalie mwanaume anavyokuonyesha kuanzia mnaamka wote mpaka jioni mnalala, anafanya nini? Utaelewa zaidi vile anavyofeel kuhusu wewe kuliko vile unavyosikia anavyokuongelesha au anavyokuambia maneno. Kwa hiyo dark feminine energy utatumia akili timamu, utakuwa active, utakuwa rahisi kuona huyu ananidanganya, huyu anataka kuni manipulate, huyu anataka kunitumia. Soft feminine energy ukiapply kwenye mahusiano, wewe utakuwa unafurahisha watu wengine. Wewe kujiweka kipaumbele na furaha yako, wengine ndo unawafurahisha, unahakikisha watu sijui wamekula, unashindwa hata kuongea kile ambacho unakitaka kwa sababu unaogopa watu watakuonaje. Unahakikisha watu wanakuwa na furaha akiwa na wewe, hata kama wewe inakufanya uwe na huzuni. Umepika wanaume sijui ndo unawapa mapaja, wewe ndugu yangu unakula miguu, sijui ndo vipapatio, sijui kitu gani, unawaweka wanaume na watu wengine kipaumbele. Of course lazima kitakuramba. Dark feminine energy unaiapply kwa kujiweka wewe kipaumbele. Nini unataka? Nini kinakupa furaha leo? Nini kinakufurahisha siku zote? Unataka kwenda wapi? Unataka kununua nini? Unataka kula nini? Yaani maisha yako yote yatakuwa ni maamuzi ya kwako wewe mwenyewe binafsi, sio watu wengine. Hiyo ni dark feminine energy. Unaye apply soft feminine energy kwenye mahusiano, unashindwa kujiweka kipaumbele, unaweka watu wengine kipaumbele. Of course wakikutumia usikasirike. Baadaye wakianza kukutreat kama mtu ambaye hana thamani yoyote hapa duniani, kwa sababu ndivyo ulivyoonyesha. Kama hautajiweka kipaumbele, hakuna atakaye kuweka kipaumbele. So sifa za mwanamke ambaye yuko kwenye dark feminine energy, ambaye anatumia dark feminine energy kwenye mahusiano na kwenye maisha yake yote kwa ujumla. Sifa ya kwanza, ana mipaka ambayo hamna mtu mwingine anaweza kuivunja. Zinamsaidia kujilinda yeye mwenyewe na watu ambao wako ready kumtumia. Watu wako standby kukutumia wewe kama hautakuwa na mipaka, kama hautojua nini unataka nini hautaki, unaacha gap kubwa kwa watu kuja kwenye maisha yako kwa sababu huna mipaka. Dark feminine energy iko hapo kukusaidia wewe kuweka boundary, kuweka mipaka ya vitu ambavyo unavitaka na vitu ambavyo hauvitaki na kuweza kusema hapana kiurahisi. Ukishakuwa na mipaka, of course utajua mipaka yako inakusaidia vipi kwenye maisha yako. Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa rahisi wewe kusema hapana, no, sitaweza kuja kuonana na wewe kwenye hoteli kwa sababu sijisikii comfortable ku spend time na wanaume ambao hawajanihudumia au hawajui naishije kwenye maisha yangu. Hivyo yani inakuwa hautakuwa na yale maswali like nisemeje huyu kumuomba hela, sijui nifanye nini ili huyu anipe hela, sijui nini na nini huyu nifanye nini. No, mipaka inakusaidia wewe kujua nini unataka, nini hautaki, na itakupa confidence enough kusema hapana kwa vitu ambavyo hauvitaki. Na kama hauja level up kwenye muonekano wako, moja kwa moja inakuwa ngumu wewe kuwa na confidence ya kusema hapana. Unakuwa hauna option, kinachokuja mbele yako ni sawa, twende, kwa sababu hauja level up enough kuchagua unachokitaka, kujua unachokitaka, haujajipenda, hauna self love Ya kujua nini ambacho kinakufanya ujisikie vizuri, nini kinakufanya ujisikie vibaya. Jipende, level up ili uweze kuwa na boundaries ambazo hamna mtu anaweza kuzivunja. Hauna self love, haujawekeza kwako chochote. Of course mtu huja kwako kukwambia ya nataka kulala na wewe na kupatia laki, sijui nakupatia nini. Unaanza kuona pesa ni kitu kikubwa, unaanza kuona laki ni pesa ndefu sana, unaanza kuona sijui 50,000, sijui 5,000, sijui unatumiwa vocha, unatoa energy yako for free. Mwanaume anakutumia vocha na kupigia usiku kucha, mnaongea, yani hakuna chochote unachokigain, kuna mipaka. Haujaspendi kwako enough kujua nini ambacho kina value, nini cha thamani na nini ambacho sio cha thamani. Itakuwa rahisi wewe kusema sitaki, siwezi kufanya hivyo, hapana, sitafanya, bila hata kujielezea. No ni sentence ambayo imejitosheleza. Hauna haja ya kusema no kwa sababu sijui huja. No, unaweza kusema tu hapana, kwa sababu wewe mwenyewe ulivyo inakuwakilisha. Yaani unakuwa wewe mwenyewe unaongea kabla wewe kufungua mdomo. Kwa hiyo ukisema hapana, inamaanisha wow, huyu mwanamke anaongea kwa sababu ana mipaka, hahitaji kujielezea. Pointi ya pili itakusaidia kusoma watu na kuelewa unadili na mtu wa aina gani. Hiyo itakusaidia kuepuka viuongo vidogo vidogo ambavyo vinawatesa wanawake, ambavyo wanaume siku zote wanatumia na wataendelea kuvitumia. Kama hautajua jinsi ya kudili na dark feminine energy, moja kwa moja utakuwa unatumika tu. Hauna dark feminine energy ambayo ina afya kwenye maisha yako. Kwa hiyo hautaweza kujua hata unadili na mtu wa aina gani. Hautaweza kujua mwanaume akisema hivi anamaanisha nini. Mwanaume akikwambia anakupenda haimaanishi anakupenda. Akikwambia nitakupatia hela haimaanishi atakupatia hiyo pesa. Kwa hiyo utakuwa easy kusoma action za watu na kumskani mtu moja kwa moja kabla hata yeye mwenyewe hajazungumza chochote. Utajua huyu anastahili muda wangu, anastahili namba zangu, anastahili mawasiliano na mimi au hastahili. Hautapokea mtu yoyote ili mradi anapumua, ili mradi awe kwenye maisha yako, ili mradi sijui uko lonely. Dark feminine energy itakusaidia kujiweka kipaumbele. Utaheshimu hisia zako, utaheshimu maisha yako, utaheshimu aina ya maisha ambayo unataka kuyaishi. Kama hautakuwa na dark feminine energy, unaishi kufuata sheria za jamii, unaishi kufuata sheria za familia yako inavyosema, wakati wao wenyewe wameshakuwa watu wazima, kila mtu anafanya kinachompa furaha. Kwa sababu hauna dark feminine energy, hautaweza kutengeneza maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Utaishi kwa sababu ya zile nini mila na desturi ambazo zimewekwa na watu wengine, hata hujui zimetokea wapi, wewe unazifuata tu kwa sababu hauwezi kuprotect hisia zako, jisimamia, hauwezi kujenga maisha yako wewe mwenyewe binafsi na ukayaenjoy. Unaishi maisha yako kwa mgongo wa mila na desturi ambazo umezikuta hata hujui zilipotokea. Hauwezi hata kusema nini ambacho nakitaka, nini ambacho sikitaki, nataka maisha ya aina gani, nataka nini kwenye maisha yangu. Wewe kila unachowaza ni unawaza kuhusu jamii na familia itasemaje. Maamuzi yako unayafanya kutokana na grupu la watu, sio wewe mwenyewe binafsi. Hauna ile main character energy. Anza kuona maisha yako kama movie na wewe ndo sterling. Kama wewe sio main character kwenye maisha yako, hautakuwa main character kwenye maisha ya mtu aina yoyote ile. Hujiweki kipaumbele na maamuzi yako, hujui unachokitaka, unafuata tu mkumbo. Sijui ukifika miaka 20 na ngapi uolewa, sijui ukifika miaka mingapi zaa, sijui ukifanya hivi nini fanya ni, yani ni wanakupangia sheria na wewe unafuata. Of course, jiandae kuwa slave maisha yako yote. Weka rules na sheria za maisha yako wewe mwenyewe binafsi zinazokupa furaha na zinazokupa faida, zinazokuongezea value kwenye maisha yako. Kama vitu ambavyo unaviendekeza kwenye maisha yako havifanyi hiyo listi, ni unafuata mkumbo. Ni swala la muda tu mpaka uchoke, kwa sababu trust me, kama wewe unaishi kwa mgongo wa mila za watu wengine, ya maisha ya watu wengine, moja kwa moja lazima unajua hauko 100% happy. Jiheshimu enough kutengeneza rules na sheria za maisha yako ambazo unataka kuzifuata bila kuogopa mtu mwingine zitamuaffect vipi au atasemaje au sijui itatia aibu sijui familia. Dark feminine energy itakusaidia kuwa rahisi kuanza upya pale ambapo unaona kabisa haya maisha ninayoyaishi hayanifaidishi mimi, hayanipi furaha, hayanipi faida, hayaniongezei chochote kwenye maisha yangu. Unakuwa easy kuanza upya kwa sababu moja kwa moja hautaogopa kuwa peke yako. Haung'ang'anii watu ili mradi wawe kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ni muoga kuanza upya. Unaogopa kuwa peke yako kwa sababu you don't enjoy your own company. Dark feminine energy itakusaidia kuwa ready, stand by muda wowote ule. Kama mko kwenye mahusiano, mwanaume hafanyi kile unachokitaka, uko easy kumcut off. Wanawake wengi mnaendekeza wanaume alafu mnaweka maisha yenu hatarini. They don't care. Wanaume hawajali chochote kuhusu wewe kama unavyojali kuhusu wao.
Mwanaume umegundua anacheat huko, analala na wanawake wengine, akirudi nyumbani bado unalala naye, unaogopa kwa usipolala naye ataenda kupata mwanamke mwingine. Wewe unadhani kwa nini yeye aogope asipokuhudumia mwanaume mwingine atakuhudumia? Kwa sababu hauonekani kama mwanamke ambaye anajua anachokitaka kwenye maisha yake. Na mnaendekeza sana wanaume, mnaogopa kupoteza mahusiano, mna sacrifice hadi maisha yenu kwa sababu ya jina la mahusiano, kwa sababu ya title ya mahusiano ambayo haina faida yoyote kwenye maisha yako. Dark Feminine Energy itakusaidia wewe kuanza upya anytime kwa kitu ambacho unajua hakikupi faida wala hakikupi furaha. Hautaendekeza ujinga. Dark Feminine Energy itakusaidia sana kuto kubeg, kuto kubembeleza thamani yako ionekane kwenye mahusiano ya aina yoyote, iwe kazini, iwe mahusiano ya kimapenzi, iwe sijui ni wazazi, iwe sijui ni kitu gani. Hautahangaika na watu kuona thamani yako. Thamani yako itaonekana tu kwa vile unavyojiweka wewe kipaumbele. Hautahangaika kufit kwenye cycle za watu ili mradi tu na wewe ufit hapo, ili mradi na wewe uwe na group, sijui ili mradi na wewe uwe na marafiki, sijui uwe na familia, sijui kitu gani. No, kama hawakuserve, kama hawakupi furaha, kama hawakupi faida, unakuwa rahisi kujitenga, unakuwa rahisi kujiengua, rahisi kuachilia vitu ambavyo havikuserve, vitu ambavyo havikupi furaha. Yani unaachilia na unaweka upana mkubwa kwa wewe kukua, kwa wewe kujifunza vitu vipya. Unakuwa rahisi kufundishika, unakuwa rahisi kuanza upya, unakuwa rahisi kuelewa kwa nini unastahili zaidi, badala ya kukaa sehemu moja na kuendelea kuomba watu wakutreat vizuri wakati umeshaona hawakutreat vizuri. Hautaomba, unaachilia na una level up, unakuwa zaidi na zaidi. Ukijua kwamba unastahili zaidi na zaidi inakuja. Dark Feminine Energy itakufanya wewe usiogope kuitwa malaya, itakufanya usiogope maneno ambayo jamii imeweka standby kushusha wanawake chini. Kuna video hapo niliposti ya wanaume wameulizwa jinsi gani wakiamka kesho kama wanawake wangefanya vile vitu vyote ambavyo wanawaambia wanawake, we ni malaya, unajiuza, unataka vya bure, unataka kutumia wanaume. Vitu vyote wanavyowafokea wanawake kwenye comment au kwenye maisha ya uhalisia ndivyo vitu ambavyo wangevifanya kama angekuwa mwanamke. Asingejali sijui mtu atanionaje, sijui ataniita malaya, sijui najiuza. Wanawake wengi nyie mnaogopa hilo neno malaya, yaani uko radhi utumike, uliwe for free, ukopwe kwa sababu unaogopa kuitwa malaya, unaogopa hilo neno najiuza au sijui kitu gani. Tumia akili, use your common sense, kwa sababu hayo ni maneno ambayo yako standby kuhakikisha unashusha ile confidence yako, kuhakikisha wewe hautaishi vile unavyostahili, kuhakikisha unawapa watu wengine for free vitu wanavyovitaka, wewe haupati. Kama utaogopa kuitwa majina ambayo wameyatunga kukufanya ujisikie vibaya, basi hautaweza kuexperience maisha ya kwako mwenyewe binafsi na kujiweka kipaumbele. Na hiyo ni dark feminine energy, kiasi kwamba hautaogopa mtu atakuhitaji. As long as unajua hiyo ni kwa ajili yako, inakupa furaha, inakupa faida, inakusaidia wewe kuendelea kuishi soft. Dark feminine energy itakusaidia kutokujali watu wengine watasemaje. Ukiweza kutumia dark feminine energy, hautakaa kuumia tena kwenye swala la mahusiano maisha yako yote. Utaanza kujipenda, upendo wote utaurudisha kwako. Hautakuwa na shauku ya kupendwa, hautakuwa na ile hamu ya kusema jamani, nahitaji mahusiano, mtu anipende, sijui nahitaji. No, utajua kabisa upendo unaanzia kwako na hakuna mtu mwingine atakaye kupenda kama wewe mwenyewe hautajipenda. Kuanzia hapo utaanza kuvutia na kuattract watu ambao ni sahihi na value yako, sio tu wanaume, hata fursa. Maisha yako yenyewe yatabadilika completely kabisa, na hata aina ya wanaume ambao watakuwa wanakuja kukuapproach ni wanaume ambao wako tayari kukupa kile ambacho unadhani unastahili, kwa sababu unastahili. Kila kitu ni mindset. Hauwezi kuattract wanaume fukara, uta attract wanaume masculine ambao wanajua nini maana ya kuwa wanaume. Uta heal zile deep trauma ambazo ulikuwa nazo before, utapona kuanzia ndani. Hautakuwa tena na ile tabia ya kuwa people pleaser, kuwafurahisha watu wengine na wewe mwenyewe no, utaanza kutambua ulipokosea na unaanza upya, hautarudia tena makosa. Kuanzia hapo maisha yako ni like a queen baby, yani unakuwa una slay, yani soft life, boundary, dark feminine energy, soft feminine energy, ukizibalance maisha yako ni mserereko. Book mazungumzo private na ushauri kama una situation ambayo haujui mahali pa kuanzia, haujui uanzie wapi, unatamani mtu akusikilize, useme unachopitia, upate ushauri, uambiwe wapi pa kuanzia. Book mazungumzo private. Video zilizoko pin zina mawasiliano, text hizo namba moja kwa moja utaweza kuzungumza na mimi. Nikushauri pia kuwa miongoni na wanawake ambao wote tuna lengo moja, ita boost your confidence, itakusaidia sana kujifunza kila siku. Jiunge na group letu la wanawake feminine.
Ambayo tuko 230 na kuzidi, ambayo itakusaidia wewe kujifunza zaidi kila siku. Lile ni grupu la kudumu. Kwa hiyo utakuwa miongoni mwa wanawake ambao wote tumekutana huku, wote tunajua tunachostahili na tunaendelea ku level up kila siku. Ukiwa miongoni mwa hilo grupu, moja kwa moja tegemea mabadiliko.